Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tayari kila siku ya kazi ni kwa katu Instagram, Simba timu kubwa, tumefika mbali. Leo nilikuwa na kiongozi huyu, kiongozi yule, lakini uwanjani haonekani, afuatilii. Timu ina mapungufu mengi sana Simba. Simba mwalimu wa fitness ni mbovu sana. Simba haina fitness. Leo ukiangalia Simba, Pacome Zouzoua anachukua mpira Pacome, anapiga chenga watu watatu wanne, anapiga chenga wa Simba. Simba hawa react. Simba wanaangalia tu. Wachezaji wa Simba wanaangalia muda mwingi sana. Toka kipindi cha kwanza ilikuwa Chama nani yule Saido na Baleke wakule juu akiona mpira Shabalala huku hawataki mpira. Yaani makosa ya kusajili wachezaji ambao hawaeleweki.
Makosa gani sasa?
Tunakuwa tunajaribu wachezaji hapa kwetu sisi. Lakini sisi tumeona amekuja Engineer Hersi kwenye mpira, ana mwaka sio wa pili kwenye mpira Engineer Hersi. Lakini kila siku anazidi kutuzidi na kutufundisha vitu vingi, kutufundisha vitu vingi.
Ubora wa Yanga leo ulikuwa wapi kwenye mechi ya leo mpaka mkapokea hamsa hizi?
Timu nzima bora Yanga. Timu Yanga bora, kocha wake bora, benchi ya ufundi bora, viongozi wao pia ni bora Yanga.
Kwani viongozi wenu nyinyi si bora?
Hawana, yani hawajafika ubora huo kama wa Simba ambao upo. Yani Simba ile nembo wanayosema Simba ikaimbwa Afrika nzima. Viongozi wetu bado hawadeserve kuishi kwenye nembo hii hapa ya Simba.
Baada nyinyi mashabiki wa Simba mlikuwa mnasema kocha huyu Robertinho ni master wa dabi. Inakuwaje tena leo mzigo wa lawama unakuwa kwake?
Bro, mimi nimeongea sana. Kiukweli mimi nimeongea sana. Kiukweli toka msimu huu umeanza sijawahi kumkubali Robertinho. Kwa sababu amekuwa pia mwenyewe haeleweki na pia yeye mwenyewe hana uhakika wa kikosi chake kipi ambacho anakiamini yeye mwenyewe Robertinho. Kwanza anatuongopea sana Robertinho. Anatuongopea sana sana, anatuongopea. Simba, viongozi wa Simba wajitathmini wanachokifanya, wanaikosea hadhi Simba. Viongozi wa Simba wanaikosea hadhi Simba, benchi la ufundi inakosea hadhi Simba. Simba wataka advantage, wanatudhalilisha sana, wanatumiza sana. Tuna hiki ambacho tunakipitia, tuna miaka minne mitano mbele huko, Simba itarudi chini tena. Simba imetoka chini imeenda juu, sasa hivi Simba irudi tena chini, irudi tena chini, itarudi. Tunamwomba tajiri, kiasi unasema kwamba kuna watu wanamfelisha, hawataji watu ambao wanamfelisha, kwa sababu tumeona leo Engineer Hersi ni rais wa timu, si ndio? Lakini mazoezi ya Yanga yupo, timu mkoani yupo, kila sehemu yupo, kama mpira mguuni, kila mmoja na mangapi zake akabe. Ya leo bila ubora wa ngoma leo, bila ubora wa ngoma tunafungwa magoli zaidi ya haya hapa. Bro, Manula ametoka majeruhi. Wewe Manula mwana siku nyingi kwamba yuko vizuri. Ungemcheza mechi na EF, mechi nyingine huko ndio mcheza leo mechi ya Simba na Yanga. Mwalimu anatukosea pakubwa sana, mwalimu wa Simba. Anatuaminisha uongo. Sisi tumeongea sana tukasema jamani Simba haichezi mpira vizuri. Kila mechi ya Simba imeruhusu goli. Tumeongea sana masuala tukaambiwa kwamba ukitaka mpira mzuri nyumbani kwenu huko, sisi tunataka mpira hapa matokeo. Tumeona leo, tumeona uzalishaji leo tumeuona.
Lakini hichi kikosi ndio kilichocheza na mabingwa mara nyingi zaidi wa Champions League, Ahly. Kwani waliwawini wapi? Mbona Ahly mliwaweza mkatoa nao sare?
Al Ahly kiukweli msimu huu alikuwa bovu, na pia hii mechi ya Dar es Salaam walikuwa wana bahati. Al Ahly mechi ya Dar es Salaam walikuwa wana bahati. Bro, sisi leo Simba tumehukumiwa na quality ya wachezaji ya Yanga, tumehukumiwa na quality ya kocha wa Yanga, tumehukumiwa na kocha wa viungo wa Yanga. Yanga muda wote wako timamu kimwili, wako timamu kiakili, wanataka mchezo, muda wote wanataka mchezo. Kuna wakati wanatupanikisha, tunakubali kupaniki. Sisi Simba tumekaa wagiza wao faulo Yanga wanaomba kadi, alafu wanatoa kadi, tukiza sisi faulo, wachezaji wetu wamekaa kimya wasubiria. Yaani sisi Simba tumekuwa hatuna kiongozi uwanjani, tumekuwa tupo tunakimbia kimbia tu ovyo uwanjani. Bro, tumefungwa leo, tunaanza nyumbani, kazini. Miaka hii game tumefungwa leo goli 5. Tuna imani sio sisi na wajukuu zetu waja wakaribu matokeo yao, na sio sisi tena.
Mwezi huu na kimbembe kingine na matajiri wa Chamazi Azam Complex. Unajiona ukichomoka kwao?
Sisi kuna timu ndogo tukashinda kwa mbinu na kiasi unasemaga. Siku sisi Simba ambacho kinasaidia ni kwamba mchezaji mmoja mmoja ni mzuri. Siku leo akiamua Chama iko kwenye form, Chama akipata matokeo, akiamua yeye kucheza mpira vizuri anapata matokeo. Lakini kiujumla kwa timu Simba hatupo vizuri timu nzima. Pia viongozi watusajia kina Onana, Onana watoka wapi Onana? Mbona wachezaji wazuri wapo wenzake, mbona wachezaji wazuri wanapata wachezaji? Si kila siku tunaungaunga. Wewe msimu tupata wachezaji wazuri wawili tu. Chameloni na Ngoma, wengine wote ushubwana mtupu.
Unadhani ni muda sasa pengine wa kocha wa boli Juma Mgunda arejee kwenye kocha Simba?
Mgunda tumemuona akacheza mpira vizuri, sijui hata kwa sababu gani amtimua Mgunda. Alikuwa na watu lakini alipambana Mgunda. Lakini leo hii tunamuona kocha huyu haeleweki, mwenyewe anabahatisha, mwenyewe hajiamini, anacheza yeye kama akamsa huyu leo, kesho yule, yani mwenyewe tunakuta mwenyewe tu kocha hajiamini. Yani hajui apange nani kwamba ni mchezaji wake sahihi, hajui. Mpaka leo Simba first 11 haina.
Shukrani sana Badi.
Asante asante.
Kufungua tano siku ndio kushindwa kwenda nyumbani.
Ah?
Sio hiyo ukizingatia tushapiga watu sana 5-5. Kwa ni kawaida tukwenda nyumbani. Ana kigeni alichokifanya mpaka leo hii.
Ah?
Yeah.
Bana, kwani leo ilikuwa shida wapi hasa? Mna wachezaji wakubwa mmecheza na Al FL, lakini mmeingia kwenye mfumo mmekula mkono bigi.
Kama alipoongea wenyewe kuna kitu umekigusia hapo kwamba umeingia kwenye nini?
Mfumo.
Tumeingia kwenye mfumo wa mtani. Tumekula chuma tano kama wenyewe walichoga kwenye mfumo wetu sisi wakala chuma tano, lakini bado hawajavunja rekodi yetu.
Wale wanasema kwamba Robertinho anashindwa kucheza mechi hizi kubwa kumwanzisha Aishi Manula na wachezaji wa Simba wako fit, unadhani wako sahihi?
Football ni mchezo wa makosa. Wachezaji wetu wa Simba msimu huu toka umeanza bado kuna makosa mengi sana wanayofanya. Na mimi tu mpira yani nilikuwa nakiwaza, yani nilikuwa nakifikiria. Ipo siku ukipata timu ambayo itatumia kila aina nafasi, tutakuja kuvuna mvua ya magoli langoni kwetu. Sababu timu yetu sisi haikimbii, afu kuna muda ishindane. Yanga ilikuwa naona msimu toka umeanza, wachezaji wao kila position wanakimbia, wanashindana. Kwanza goalkeeper, mafullback, masenta defender, midfield, out midfield, attacking midfield mpaka masenta forward. Kwamba wanashindana kila position. Mpaka watu wangu mtaani wote walikuwa wanakaa kwamba Yanga wanashindana kila nafasi. Mchezo wa mpira ndio ukimbie. Mchezo wa mpira ukichelewa kukimbia dakika moja, mwenzio akikimbia sekunde mbili kakuini. Simba walipotuini Yanga ni sehemu moja tu ya kukimbia. Simba sehemu ambayo tunakimbia sekunde 10, wenzetu wanakimbia sekunde 2.
Ah? Shida sana ni nini? Quality ya wachezaji au wachezaji kujituma uwanjani?
Wachezaji quality yao iko juu, lakini wanashindwa kujitambua wakati gani wafanye nini. Yaani kujituma ndipo kujitambua. Yaani kujituma ndipo, yaani quality yako inaweza kuwa juu, lakini hujui timu wewe inakutegemea tu aina gani.
Kwa hali unayoiona nadhani kwenye michuano ya kimataifa unaweza kutoboa kwa kikosi ambacho pengine unasema labda hawajitumi watu.
Kama tukicheza hivi hivi, hata umeona Al Ahly tulivyocheza nao, endapo kama tungeongeza quality kidogo ya kujituma tungetoboa, lakini kutokana na quality yetu tuliishusha. Al Ahly sisi tunawangoa, lakini kutokana na quality yetu kuna muda tukimbie.
Cheza leo, mvua imenyesha leo, shida ilikuwa wapi bana mnyama? Mvua, mambo yenu haya.
Kwani kunyesha kwa mvua ndo shida gani? Kwani mchezaji sio, hakuna kitu kama hicho.
Alikuwa anasema mvua ya Simba hii.
Mvua inaletwa na Mungu. Uweze kuniambia kwamba mvua mtu anayeleta analeta Simba kivipi sasa? Simba analetaje?
Semaji alisema lakini
Eh? Hamna, mvua ni kawaida. Mvua imenyesha wote, hakuna mtu ambaye. Kwani ilivyokuwa imenyesha mvua Yanga walikuwa wachezi? Si amecheza? Ndio, kwa hiyo mvua ni kawaida kwa kila mtu.
ukipewa nafasi ya kumchagua man of the match kwenye mchezo wa leo utamchagua nani na ni kwa nini?
Mimi kwa naweza nikazungumza kwamba man of the match, yani mpaka huwa sijui nikwambiaje. Mimi kuangalia mpira huwa sijaangalia. Kwa mtu ambaye amecheza Nzengeli amecheza vizuri.
Bana mwingine mnyama huyu hapa kaka, inakuwaje?
Naweza kazi.
Safi, kwema, salama kabisa.
Salama.